Unajua ni kama mchezaji tu ameshushwa na Mungu kwa ajili ya kuja kucheza.
Wanaita God gift.
God gift, yani mchezaji zawadi.
Zawadi Mungu kaitoa tu.
Kaitoa bana, chezeni.
Wanayanga chukueni.
Sishangai kwa nini engineer alisafiri, alimfungia safari hadi Uganda. Alikuwa anajua kabisa namba 10 walionao hawawezi kufanya haya ambayo Allan Okello anafanya. Amekuwa Vipers amefanya hivyo, amekuwa kwenye timu ya taifa ya Uganda ya vijana amefanya hivyo, na now ameanza kuwaonyesha na tayari ameclick kwenye mfumo moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga ameclick. Yani tayari jamaa gari limechochea kweli kweli. So kwangu nafikiri ni usajili mzuri na bado wataendelea kumtamani Allan Okello, wataendelea kuona mambo mengi sana kutoka kwake. Mguu wake wa kushoto una hatari sana ule bwana mdogo, alafu pia haogopi. Anapenda migongano, hakimbii miguu, anakufuata.
Yaani unavyotaka yeye anataka hivyo hivyo.
Kama umemshuhudia aina yake ya uchezaji Allan Okello amfananisha na Lamine Yamal.
Kama Lamine huyu huyu.
Lamine Yamal. Lamine Yamal mguu wake wa kushoto na hatari, akitokea upande wa kulia kuchukua ule mpira kwenye miguu yake inakuwa ngumu sana. Anapiga curve, pasi zake anazopiga ni more suitable. Lakini pia kuna jamaa mwingine anaitwa Mark Olise.
Makolisi.
Olise naye ana hatari. Kwa hiyo Allan Okello mfananishe na Olise, mfananishe na Lamine Yamal. Kwa hiyo Yanga wana combination ya Olise pamoja na Lamine Yamal kwa mtu mmoja ambaye ni Allan Okello.